Kwa sababu hata ukiokoka huwezi kubadilisha kabila, huwezi kubadilisha jina, huwezi kubadilisha ukoo. Na kila ukoo una nguvu inayowaongoza, inayotawala maisha yao. Na hiyo haiwezi kuwaongoza bila kuwekeza tabia ndani ya wale watu. Watu wawili hauwezi kutembea pamoja wasipopatana. Unaweza ukawa huelewi au unaelewa, lakini kweli inabaki vile vile. Wewe una misingi ya tabia za kwenu, na hizo zimetengeneza ukuta wa mambo fulani kwa Mungu. Kuna kwenye moyo wako kuna akiba ya asili ambayo inatengeneza mawazo, inakutengeneza uwe hivyo. Kama una mawazo ya kipumbavu, kama una mawazo ya hekima, kama una nini, kuna asili iliyotengeneza humo ndani. Kama dhamiri yako si safi ndani yako, ujue hiyo ni asili, ni madongo ya kule ulikotoka. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 3, sikiliza vizuri. Anasema hivi: Adam akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Sasa sikiliza, anaposema akamzaa mwana kwa mfano wake, hicho ni kitu cha ndani. Kwa sura yake ni ule umbo linaloonekana. Ungeweza kusema shikamoo Adamu, akasema mimi ni mtoto wake nje huko. Lakini anasema hivi kwa mfano wake, maana yake kwa tabia na namna alivyo Adamu, namna alivyo ni sawa na nani? Na Seti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie. Sasa unajua ukisoma watoto wale wa kwanza haongei vile. Alimzaa Kain, alafu akazaa mdogo wake Habili. Hasemi hivyo. Anasema kwamba Kain akawa mkulima, Habili akawa mfugaji. Lakini anapokuja kwa Seti anasema akamzaa kwa mfano wake, kwa sura yake. Maana yake alikuwa na tabia za Adam. Na sura ya muonekano wa nje alikuwa na sura inayofanana na nani? Na Adam.